Zitambue nyakati au wakati ulionao. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8.
Sema.
Ndiyo, karibu.
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8, Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani.
Amina. Bwana Yesu Kristo, simama mwenyewe useme na watoto wako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe katika maisha ya mwanadamu kuna kitu kinachoitwa nyakati na kuna kitu kinachoitwa wakati. Amina. Haleluya. Kuna kitu kinachoitwa nyakati, lakini kuna kitu kinachoitwa wakati. Tuko pamoja? Nyakati ni zile ambazo zimeshapita. Yaani ni nyakati ambazo ulizipitia. Amina. Lakini hauko tena katika nyakati hizo. Lakini wakati ni ule ambao unaupitia sasa, upo na pengine unakuja. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa makini sana na nyakati ulizonazo, wakati ulionao unaweza kukufanikisha ukaenda mbali zaidi, lakini wakati ulionao usipokuwa makini nao unaweza kukufanya ukapotea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati ambao ukisimama vizuri utakufikisha mahali ambapo ni pazuri, lakini kuna wakati ambao ukisimama vibaya tu kidogo tu unakupoteza jumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kufanya jambo kwa wakati ambao umeagizwa na Mungu wako au wakati ambao umejipangia wewe kufanya. Jambo hilo lifanye kwa wakati, maana ukilifanya kwa wakati litaonekana kuwa ni jambo jema na lenye baraka. Bwana asifiwe. Lakini jambo hilo ukilifanya kwa wakati, yani lile jambo ulipata kulifanya kwa wakati huu, hujalifanya kwa wakati huu, umelifanya kwa wakati ambao